Welcome back to Weekend at 1. Thanks for staying with us. Let's continue informing you. Now, the late Gerson Mutisya, a 31-year-old man shot dead by masked men in an unmarked Subaru during the June 25th Gen Z protest in Emali, Makueni, was laid to rest Saturday evening at his parents' home in Makutano on the outskirts of Emali town. As the country continues to reckon with the scars of the Gen Z uprising, Mutisya's family is demanding justice for their only son, with leaders who attended the burial condemning the killings, terming them a calculated attempt to silence an entire generation. Stephen Nzioka reports.
Shoulders high, mourners carried the casket of the late Gerson Mutisya, the family's only son, to their home in Makutano for his final prayers. It was a solemn send-off marked with deep patriotism. The coffin, draped in Kenyan flag, was a symbol of young man who died fighting for his country.
Na muendelee na kuniombea, kwa maana huyu mtoto Mungu amenibariki na huyu mtoto na sitamsahau.
Mimi ninataka ni haki itendeke kwa watoto wenye wameuliwa, ni haki itendeke.
Kama viongozi wangechukulia hapo wa Ukambani na waeke mkazo sauti hiyo, sauti ipande zaidi, labda sasa tunaongea kuna watu wangekuwa wamewekwa ndani kwa sababu ya mauaji haya. Kuna watu wangekuwa wamewekwa ndani saa hii, but ni kama we are like on our own.
Anger and grief hung in the air as Gen Z mourners accused the government of issuing a shoot-to-kill order, turning police against citizens.
Ningependa kusend a message to Mr. Ruto. There is no dialogue. There is no dialogue because we called you on X and everything that we said was not done. Na sisi kama vijana tunasema hivi, tafadhalini vijana wenzangu, tuchukue ID, tuchukue kura, kwa sababu hiyo ndio itatutoa kwa hii tyranny. Ama vipi?
Someone like a president saying that shoot them on the leg, that is very unfortunate. It is very, very unfortunate. Na mimi nawaomba leo msiwahi sahau kwamba kuna siku mtu alienda akasema mpigwe risasi. Na wazazi msiwahi sahau kuna siku mtu alisimama akasema watoto wenu wapigwe risasi. Alafu kuna MPs wakakuja wakasema msipige kwa mguu, piga wa kuua.
Vijana hao mnaona wabaya ndio waliwapigia kura. Vijana hao mnaona ni waizi ndio walikupigia kura ukawa mheshimiwa. Kwa nini useme vijana wauawe? Na ndio walikupigia kura. Kwa nini unasema kijana apigwe risasi ya mguu na nilikupigia kura ukawa mheshimiwa? Hawa vijana wabaya ndio wazuri walikupigia kura. Wakati unapokuja kututongoza tukupigie kura, huwezi kuangalia ubaya wetu. Kwa hivyo tunaomba tafadhali waheshimiwa, mtuheshimu, mheshimu vijana.
Leaders present strongly condemned the state's use of violence on unarmed youth and did not spare on ODM leader Raila Odinga, calling him out for allegedly capitalizing on the Gen Z struggle.
Na aliuawa kinyama. By the way, ni assassination. Hawa vijana wote, na ni wengi, wamekuwa wanauawa na serikali, ni assassination. Kitu kiitwe what it is, si kupakwa sijui nini. Na mpaka tumwambie president, kwa sababu ni yeye president, tumwambie kwamba hii tabia ya kuua vijana wakiitisha rights zile ziko katika katiba, hakuchaguliwa afanye hivyo.
This is a serious national issue. When Mheshimiwa Raila Odinga speaks about dialogue, I don't think he understands what dialogue these young people are looking for. It's not dialogue about who is going to be prime minister. It is not dialogue about who is going to come from which tribe. It's dialogue about real issues affecting this. The only dialogue that will happen in Kenya is the dialogue where there is justice. And the people who have committed these crimes, shooting people aimlessly, face the full force of the law.
Wakenya wamechoka na kuuawa. Katika katiba yetu, human rights ndio muhimu kuliko kupea watu pesa. Kwanza upee wananchi heshima yao kikatiba. Ukimpea mwananchi heshima, ulinde maisha yake. Ile sword Ruto alipewa haikuwa ya kuua watu, ilikuwa ya kulinda maisha ya watu.
Stephen Nzioka, KTN, Makueni.
Thanks, Nzioka. Moving on, residents of Githobokoni Ward, Gatundu North,